Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2021. Nikaribishe kwa moyo mkunjufu tuweze kutazama vichwa vya habari vya magazeti kwa siku ya leo zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Mimi naitwa Shango Asman na hii ni Uweza TV. Kubwa zaidi, kama ni mgeni na hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa wakati na uwe mwanafamilia wa Uweza TV. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, chanjo ya ukimwi kuanza na watu 56. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Mnyukano waziri Askofu Gwajima washika kasi. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Samia ataja mbinu mpya kuhusu Uviko 19. Utakusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Mramba atakumbukwa kwa mambo mengi. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Makabiliano ya polisi wavuvi ya ua mmoja. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Ole Sabaya asomewa maelekezo upya akana. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Kundi la Taliban lilivyochukua nchi ndani ya siku 10. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Tazamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, Askofu Gwajima kitanzini, msimamo wake kuhusu chanjo COVID-19 wa mponza. Waziri aagiza jeshi la polisi TAKUKURU kumkamata na kumhoji ili athibitishe kauli zake. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Rais Samia azitaka nchi za SADC kutumikia wananchi wake. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Jinsi jina Sabaya lazua mabishano ya kisheria mahakamani. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Bazili Mramba afariki dunia kwa COVID-19. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Waziri Gwajima atoa ufafanuzi kuhusu matumizi ya dawa asilia na umuhimu wa chanjo. Habari hii yapatikana vile vile katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Tuzamie upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, Askofu Gwajima matatani, waziri aagiza polisi wamkamate kisa. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Samia aomba teknolojia ya utengenezaji chanjo corona. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Vigogo bandari watimuliwa na bunge. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Paroko afutiwa shtaka kumpa mtoto ujauzito. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Waliohukumiwa kunyongwa kwa kumuua mama wafutiwa adhabu. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Bazili Mramba afariki dunia. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Jina la Sabaya laibua mvutano kisheria kusini. Habari hii katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukizamia upande wa gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, serikali yashindwa kumvumilia Gwajima, waziri wa afya agiza akamatwe, amtuhumu kuvuruga serikali, wizara vita ya corona, akishindwa kuwasilisha ushahidi wa kisayansi, sheria kuchukua mkondo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Uteuzi mpya Profesa Oli Gabriel apelekwa mahakamani. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Bazili Mramba afariki kwa corona Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Samia aipa mbinu SADC, agusia ushauri wa JPM. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Shaka wapinzani wajifunze Zambia, demokrasia sio fujo. Habari kamili katika ukurasa nambari 6 ndani ya gazeti la Majira. Tukizamia upande wa michezo kwa siku ya leo, gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Yanga yashtua Waarabu, Simba shangwa miaka 3, fundi atua kempu, Nabii aanza na dozi ya kibabe, hakuna kulala Morocco, Simba inashusha tu vifaa. Kocha Simba awatabiria makubwa Sako Banda.
Waarabu kuwapima Simba Morocco, yaifunika Simba Sport Club yafikia hoteli ya kifahari. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV Online. Kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu za.